Serikali sasa imesema kuna uwezekano wa mabadiliko kufanyika kwenye pendekezo la ushuru wa nyumba za bei nafuu katika mswada wa fedha kabla ya kusomwa kwa mara ya pili bungeni. Katibu wa Nyumba Charles Hinga ameitaka kamati ya fedha katika bunge la kitaifa kutumia mamlaka yake kufanya mabadiliko kufuatia maoni yaliyotolewa na Wakenya, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Brenda Wanga.
Kwa mara ya pili, katibu wa Wizara ya Nyumba Charles Hinga alifika mbele ya wabunge kufafanua zaidi kuhusu mapendekezo ya hazina ya kitaifa ya nyumba. Hinga akiwa na wakati mgumu kujaribu kutoa maelezo kuhusu pendekezo la kukata 3% ya mishahara kwa mpango wa nyumba nafuu.
This is a tax because we are forcing even the poorest in this country to make contribution to support people who are staying in these big towns.
If you look at the principle of paying taxes, there is not necessarily a direct relationship between what you pay and what you get. Okay, that is just the principles of taxation. But Chair, we are saying that this housing levy confers you a direct benefit. Okay, so if you want to argue from a technical perspective, is it a tax? Because it takes a mandatory shape.
Ushuru huo wa nyumba umeshutumiwa na wengi, maswali yakiibuka kuhusu jinsi fedha zitakavyokusanywa zitasimamiwa mbali na mfumo utakaotumiwa kuwatambua wale watakaofaidika na nyumba hizo, miongoni mwa masuala mengine.
That there is need now, before you harvest the money from Kenyans, you harvest the maize. First of all, build the store, build the granary to become smooth so that when you bring the maize and beans and what, you already have a store.
Awali, serikali ilisisitiza kuwa mswada huo utapitishwa bila mabadiliko. Hata hivyo, inadhihirika kuwa huenda kukawa na mabadiliko machache.
That we may disagree on the approach, and there are contentious issues in the bill that needs to be cured, and I hope that this committee will cure them. But don't throw the baby with the bathwater just because there is a challenge somewhere. We are asking you, we can correct it, okay? But let's not lose focus of the essence of why we are doing what we are doing. We are doing this because, Chair, and it was, we're doing this because, Chair, we have come to a point of reckoning.
Kamati ya fedha na mipango katika bunge la kitaifa inatarajiwa kuandika ripoti yake kuanzia siku ya Jumatano, huku kukiwa na taarifa kwamba huenda kutakuwa na mabadiliko kufuatia malalamishi kutoka kwa baadhi ya wadau, kikiwemo chama cha waajiri. Duru zikiarifu kuwa pendekezo la kupunguza ushuru huo wa nyumba hadi 2% linajadiliwa.
Please pray that God may give us wisdom to make the best decision for this country.
Kamati hiyo pia itaangazia kile ilichotaja kama sheria itakayosimamia jinsi fedha hizo zitatumika iwapo mswada utapitishwa na kuwa sheria. Wakati huo huo, Hinga akifafanua kuwa mabadiliko yaliyopendekezwa na serikali ni ya kuhakikisha kwamba wote waliochangia hazina hiyo wataweza kupata nyumba, tofauti na mambo yalivyo sasa ambapo wafanyikazi wa viwango fulani hawatapata fursa ya kufaidika na mradi huo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.